Mtazamaji na mfuatiliaji wetu pendwa wa Ushindi Online Solution. Leo tunaendelea na masomo yetu ya kompyuta upande wa MySQL, na kipindi kilichopita tutorial ya pili ya MySQL tulijifunza namna gani ya create table. Sasa leo tutaendelea kidogo na kutengeneza table, lakini kabla sijaendelea kutengeneza table nyingine, nitakufundisha namna gani tutaweza kuingiza table zenye relation. Kwa ufupi nitapitisha kidogo kwenye mambo ya relationship na aina za table, tuone zinatokeaje, yaani unaweza kutambuaje kwamba hizi table zina uhusiano gani. Sasa tuangalie kwa kifupi tena tuone kama unakumbuka siku ile tulitengeneza, kipindi kilichopita tuliona tulitengeneza database ya orphanage kama unavyoona, na tukaingiza table moja. Sasa leo tena tuende tuingize table kadhaa hivi ili tuone. Sasa kabla sijakwenda mbele, nilitengeneza hii SQL zangu siku tuliingiza table moja hii ya table orphan. Sasa tuone aina mbalimbali za table kwa kuangalia hii model yetu ile. Ukiangalia hii model kwa makini, utakuwa kuna something kitu hapa kipo. Hapa na hapa tu ile intro kwa mbali, lakini inaweza kuwa hii sio sahihi sana, lakini cha msingi uelewe hizi concept ambazo ninazosema. Table nasema orphan ni hapa table. Sasa hizi table ziko hizi tunaita entity. Unaposema table maana ni entity. Ambapo entity inaweza kuwa kitu chochote kile, yani kitu chochote kinaweza kuwa nyumba, kitu chochote ambacho kitakuwa kina sifa fulani ambacho kinakuwa kwenye table, kwenye database. Sasa hiyo entity kama entity ndio tunasema ni table. Kwa mfano nilizungumzia kwa mfano kwenye kituo cha watoto yatima, tuna mtoto yatima mwenyewe ambaye table yake tutaita table ya mtoto ambaye ni orphan, yatima mwenyewe. Alafu tuna table ya adapter. Adapter wale ambao wanawachukua watoto na kwenda kuwalea. Vile vile tuna table nyingine hii hapa unaiona, hii ni guardian, ni wale walezi katika kituo cha watoto yatima. Alafu kuna table nyingine ya huku unaiona hii ni table inaitwa sponsor, wale wadhamini kwenye kituo cha watoto yatima. Naweza nikapata mfano mwingine haraka haraka, kwa mfano kwenye shule. Kwenye shule unaweza ukawaza tu kwa haraka haraka logic ya kawaida. Kwenye shule vitu gani vinapatikana? Sasa unapozungumzia swala la shule, tuna mwanafunzi. Kwa mwanafunzi tunategemea kutakuwa na table ya mwanafunzi. Kwa mwanafunzi ni entity. Sawa? Lakini mwanafunzi ana entity. Sasa entity ni mwanafunzi ambao ni sana kusema table, lakini yule mwanafunzi ana sifa zake. Sifa zake. Sasa kuna mwanafunzi wa kike, mwanafunzi ana jina lake, ana umri wake, jinsia kama unavyoona. Sasa hivyo vyote hivyo zile sifa za mwanafunzi tunasema ni attribute. Sasa kwa mfano ukirudi hapa kwenye hii table yetu hii ya orphan, attribute za orphan ni hizi ndani unazoziona hapa. Kuna orphan ID, kuna first name, middle name, last name, gender na date. Kwa kifupi attribute is a characteristic that describe an orphan. Kwa zile sifa ambazo zinamuelezea huyu orphan ndio tunaziita attribute. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Ndio hii kuna hiyo orphan ID, kuna first name. Maana yake ili umjue orphan fulani yupo wapi, kwenye ana sifa zipi, ndio hizi zinaita nini? Attribute. Nadhani nimeeleweka. Hiyo itatembea kwenye table zote mtindo ndio huo kwamba attribute is a feature that describe an orphan. Kwa zile sifa ambazo zinamuelezea nani? Zinamuelezea yule orphan. Hizo ni nini? Ni attributes. Sasa ukiangalia hii michoro yangu kwa umakini hapo utaona hii ni square table. Alafu ukiangalia hii huku pembeni hii ina double square. Alafu hii hapa ina kama oval. Ukiangalia hii oval. Sasa tuone hizi ni aina gani za entity. Kwenye entity kuna entity za aina tatu. Kuna strong entity, weak entity na nimesema kuna strong entity, kuna weak entity na associative entity. Sasa zinakuwaje hizi na zina sifa gani? Tunaposema strong entity ni entity ambayo yenyewe kama yenyewe imesimama na imekamilika. Kwa mfano kuja kwenye orphan, tukiangalia huyo adapter, Pamoja na sponsor, hizo zote ni strong entity. Maana yake ni nini? Zenyewe kama zenyewe ziko unique na zinajielezea. Kwa mfano ukisema orphan, kuna orphan ID na kama zina unique identifier kwenye hizo identity. Lakini tunaposema weak entity maana ni entity namna gani? Zile entity ambazo zenyewe kama zenyewe hazina sifa ya kusimama, zinategemea strong entity ili zisimame. Kwa mfano tukiangalia hii hapa, hii orphan adopted. Maana orphan adopted yenyewe kama yenyewe sio entity. Ikisimama yenyewe kama yenyewe sio entity kwa sababu gani? Yenyewe haina sifa. Huwezi kusema huyu mtoto kalisi, yani unasema yani yenyewe ina sifa gani, kwamba ana characteristics gani? Hamna. Kwa maana yake hizi zinategemea kutoka kwenye orphan kama unavyoona hapa, na zinategemea adopter. Ndio maana tunaona hapa zimechukua adapt nani, orphan ID imekuja kutoka imekuja huku na zinafanana kabisa hadi characteristics zake, na hiyo adopter ID imekuja huku. Kwa hiyo hii ni nini? Ni weak entity, maana yenyewe inategemea uwepo wa strong entity. Sasa tukija associative entity. Associative entity inatokeaje? Associative entity ni ile entity ambayo inazalishwa baada ya kuwa kuna relation, many to many relationship kati ya entity ya strong entity mbili. Mfano tutaona hii hapa ni associative entity kati ya orphan na guardian. Kivipi? Ipo hivi. Tunasema hivi, orphan mmoja anaweza akahudumiwa na guardian zaidi ya mmoja kwenye kituo. Maana pia kwenye kituo kuna guardian zaidi ya mmoja. Inaweza kuna guardian ambaye labda ile mama malezi anayowalea kwa nani kutembea nao, kuna wale wapishi, sijui kuna nani. Kwa kifupi, mtoto mmoja anaweza kaa anahudumiwa na guardian zaidi ya mmoja kwenye kituo cha watoto yatima. Vile vile unaweza ukarudi upande wa pili, guardian mmoja ana uwezo wa kuhudumia watoto mmoja au zaidi kwenye kituo kimoja. Sasa tukasema hapa kuna many to many relationship, maana kila mmoja anaweza akawa na uhusiano wa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ili uweze kuingiza hizi entity kwenye table, lazima uintroduce associative entity ambayo itakuwa inabeba nini? Itakuwa inabeba ID kutoka ile nini, unique identifier kutoka kwenye orphan na guardian. Sasa hapa kuna kitu ambacho nitaka nionyeshe. Kuna hizi kwenye hizi entity hizi attribute. Sasa attribute katika ile table, kama table ili simame, inatakiwa na unique, iwe na unique identifier ambayo tunaita ni primary key. Sasa kwenye hizi table zetu hii orphan ID na guardian ID zinaziita ni primary key, maana ni unique identifier, maana ni ile itakuwa ina identify either guardian fulani kwenye hii table na orphan fulani kwenye hii table. That's why tukaziita unique identifier, maana primary key. Nadhani nitaleta somo refu zaidi kwenye mambo ya primary key na tuelewe maana namna gani hizi primary key zinakuwa. Lakini kwa kifupi kwamba primary key ni ile key ambayo itakuwa inamdefine, inatofautisha kati ya attribute moja na attribute nyingine katika table. Maana tunaposema attribute, maana ile table inabeba watu gani ndani yake. Kwa hiyo ikibeba ndani yake itakuwa na ID. Kwa mfano ndani table orphan, maana kutakuwa tunategemea table itabeba orphan zaidi ya mmoja na kila orphan atakuwa na ID yake. Kwa hiyo kifupi tu kwamba hiyo ni primary key, kwamba ni unique identifier. Kwa hiyo tutegemee kwenye hii table moja kuwe na orphan zaidi ya mmoja ambao wanatumia ID moja. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tunasema primary key, maana haiwezi kujirudia ndani ya table moja. Nadhani kwa ufupi hapo tunakuwa mmenielewa. Sasa kwa nini nimefundisha hili somo hapa kabla sijaendelea kuinsert hizi table? Manake kuna namna kuinsert hizi table ambazo ni weak table na hizi associative table. Sasa tuendelee, tuende kwenye code yetu namna gani tunaziinsert hizi table. Haya. Nimesema hii guardian hii yenyewe ni strong entity. Kwa hiyo yenyewe haitegemei table yoyote. Kwa hiyo hapa tuta insert kama tulivyo insert ile ya orphan. Kwa haina shida. Sasa tufike moja kwa moja vile vile na hii sponsor nayo ni vile vile. Maana hii sponsor ukiangalia hapa, ukirudi kwenye ER model yetu utaona kwamba sponsor alikuwa na attribute ngapi. Turudi kwenye sponsor. Sponsor ukiangalia hapa na attribute ngapi? Kuna sponsor ID, first name, second name, last name, gender, phone number, address. Maana kuna attribute 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo sponsor alikuwa na attribute 7. Sasa tukirudi kwenye kodi zetu hapo ukiangalia sponsor hapa kuna attribute ngapi? Attribute ya kwanza ni hii hapa kama unavyoiona. Sponsor ID hii ni attribute moja na kwenda mpaka hapa inaishia hapa. Attribute ya pili ni first name kama unavyoiona hapa. Hii ni kodi tayari tushaiandika, ila tunaenda kuimplement kwa hiyo kuna naonyesha tu hapa ili nielezee ili wote mnielewe. First name hii ya pili. Ya tatu ni middle name. Hii ni attribute ya tatu katika sponsor table. Alafu last name ni ya nne. Ya tano gender, ya sita Phone, ya saba ni email address. Ingawa kule aliandika address, lakini hapa nikaongeza nikaandika email address. Kwa hiyo hiyo ni address. Kwa inaweza kuwa ni address kama address au email address. Nadhani tumeshaelewana. Haya. Kwenye table yote nilielekeza, nilisema kuna unique identifier ambayo ni primary key. Kwa unapokuwa na insert table yoyote, lazima uje useme mwishoni hapa, useme kwamba huyu guardian, kwa mfano ukija hapa kwenye guardian ID tunasema ndio unique table, tuna set huko kwamba primary key iwe guardian. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa tuende moja kwa moja sasa. Nadhani hizi table zote kuzicreate sio shida. Hebu naomba nizicreate zote table hizi, guardian pamoja na sponsor pamoja na adapter, kwa sababu zote hizi ni unique, ni strong table. Naomba niziingize kule. Tutarudi hapa. Nimesema kama kawaida, unapokuwa unataka kuinsert table kwenye database ni lazima uuse ile database yako. Kwa mfano hapo tunatumia orphanage, kwa utasema use orphanage. Ukienda moja kwa moja hivi ukaingiza itagoma. Kwa sababu gani? Utakuwa itashindwa kutambua kama hiyo table unaenda kuingiza kwenye database hivi. Kwa ukipiga enter itakwambia database changed, market tayari usha nini? Ushaingiza. Turudi kwenye nani, kodi zetu hizi. Kodi zetu tuje kodi ya tushaingiza orphan, tuje guardian. Tukija guardian, naomba ni copy kodi kama ilivyo, lakini unaweza ukawa unaandika. Nimecopy hivi video isiwe ndefu sana ikaonekana kama ni kero sometime. Tukija tukipaste hii kodi yetu utaona sasa na ukiandika kawaida utaandika kawaida, unaweza kaandika, unaweza ukawa unakatakata kama hivi ni mako na enter, kwa ukiingiza kipande unaingiza, lakini unaweza ukaandika mwanzo mpaka mwisho ukaendelea kuandika, tukifika kule mwishoni una terminate. Sasa mimi nikawa naandika kwenye nani mwe nikawa naandika kuna create table guardian, nikaweka mabano nika enter, kija chini, lengo nini? Yani isiwe ndefu sana, lakini hata ukiacha kaenda ikawa ndefu, cha msingi tu kwenye kila attribute moja tenganisha kwa koma. Maana ukiona umeona paka mfano guardian ID int 20 not null auto increment, ukiweka koma inayofuata maana ni attribute nyingine. Zaidi imeeleweka. Lakini ukiandika neno moja bila hizi koma, maana haitatambua, itakuletea hela. Kwa hiyo ili kutoka nani moja, kutoka attribute moja kwenda attribute nyingine, utaweka koma kama unavyoona hapa nimetenganisha kwa koma. Kwa sasa hata ningesema labda niweke hivi, maana itaendelea kuwa ndefu tu. Kwa hiyo mimi nimeishusha hivi chini, lengo tu niwe naisoma kiurahisi, kama kuna hela niwe naziona. Lakini ukiacha hiyo hivyo unaweza ukaacha tu, lakini haina effect. Ya msingi tu kwenye kila koma yenyewe itatambua kwamba hiyo ni attribute nyingine. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Alafu tunaendelea tena. Ukija nimesema hapa kwamba hii koma inatenganisha attribute moja na attribute nyingine. Table tumecreate hapa nje hii guardian tunaita table. Kwenye bano la kufunga tunaangalia hapa vinavyofuata ndani vyote ni attribute ya hiyo table. Na kutoka attribute moja na attribute nyingine unatenganisha kwa koma. Maana utaandika attribute ya kwanza na sifa zake, utaweka koma. Hivyo kama kawaida. Vile vile tukafika mwishoni nikasema uta introduce primary key iwe nini? Tunasema hii table kama table ili sema kama table lazima kuwe na primary key. Ndio hii hapa. Kwa tukasema hapa primary key mabano guard ID, maana lazima ifanane na ile neno la huko. Kwa hiyo table itatambua ambayo ni primary key. Kwa hiyo naomba niziingize hizi zote kwa kuwa nishaandika kodi zake, niziingize kule. Tuje table ya pili, table ya sponsor. Tuje table ya sponsor na table ya adapter zote kwa pamoja tuziingize. Kija hapa nikiziweka kizipaste. Haya, kwa mfano hapa hii ya kwanza nishaingiza, nikipiga enter hapa itakwambia kweli okay 1 0 row affected. Nikiziingiza zingine nazo zitakwenda, utaona zimeingia, zimeingia zote zimeingia. Nikipiga enter ya mwisho zote zitakuwa zimeingia. Kwa kama itakuwa kuna hela itakwambia, itakupa hela. Kwa hizi table zote tutaingiza. Kwa jumla ile somo leo pia tuingiza table moja, kwa hii table ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo ukija ukiandika hapa show tables, show tables, utaona itakufungulia kwamba table in orphanage. Table in orphanage kuna adapter, guardian, orphan, sponsor. Nadhani nimeona show tables. Maki tusha use kule database orphan, uka show tables, kwa uta show tables zote zilizopo ndani. Nadhani nimeeleweka vizuri. So ukitaka uone sasa table moja moja zina nini ndani yake, yaani zile attribute utazionaje? Utaandika describe Ukiandika neno describe la Kiingereza utaandika describe au disk. Yaani hii R R D R kuanzia R mpaka mwisho unaweza ukaiacha. Ukiandika describe utaweka adapter, utaweka semicolon, utaenter. Ukienter itakuletea ile table ya adapter na sifa zake. Na ukiangalia kwa mfano adapter utaona hapa adapter ID imeandikwa hapa ni primary key, key ni primary. Sasa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo utaona ushow labda uone table ya guardian. Utaandika hapa disk. Nilisema unaweza kuandika neno describe au disk kama hivyo nilivyoandika. Utaandika disk, utaandika guardian. Ukiweka semicolon, ukipiga enter inakuletea, utaona sifa zote ulizoziweka. Kwa kama kuna makosa nini utafanya amendment. Sasa tumeelewana. Sasa somo la leo lilikuwa limekuja wapi? Hili somo la leo nilikuwa nataka nije kwenye hii hapa kwenye kuingiza hizi table za nini? Hizi table za associative table au weak table. Associative table au weak table. Tukirudi hapa tukiangalia hapa nilisema kuna hii hapa ni associative table. Sorry, nilibonyeza Firefox hapo bahati mbaya. Chini. Kwa ukija hapo ukiangalia hapa utaona hii hapa ni associative table. Sasa associative table ili uingize na kuaje? Naomba unisikilize kwa umakini sana hapa. Ili uingize associative table ni lazima zile parent table ziingizwe kwanza kabla ya hii. Kwa mfano, ukija ukiingiza hii table pasipo hizi hii hapa ya orphan, ukitaka kuingiza table daily activities pasipo table ya orphan na guardian, hii table itakataa kuingia kwa sababu itashindwa kutafuta hizi nini ID za orphan na guardian. Kwa hiyo ili uingize hizi associative table, yani maana ya weak entity na associative entity, ni lazima zile parent uziingize kwanza, uziingize zile table ambazo zinategemea. Kwa sababu gani tunasema huyu activity anamtegemea orphan na guardian. Ndio maana ukiangalia hapo utaona hapa kuna guardian ID imetoka huku imekuja kwenye daily activity, na kuna orphan ID imetoka kule juu imekuja hapa kwenye daily activity. Kwa hiyo ili umuingize huyu daily activity ni lazima kwanza wao orphan na guardian wao wameingia. Na ndio maana ukija huku mimi nishawaingiza kwanza, lakini ukiwaingiza before ngoma litakugomea. Sasa turudi, tunaingizaje, tunaandikaje kodi za hizi associative table? Tunaanza, tuje kwenye table sponsored, orphan sponsored ambayo ni associative table, orphan sponsored. Ukija orphan sponsored ni hapa, sponsored hii hapa, sawa. Ukija orphan sponsored yenyewe hii hapa ni associative table kati ya sponsor na orphan. Kwa maana itachukua foreign key kutoka kwenye orphan na sponsor. Maana primary key ya sponsor itakuja itakaa hapa na primary key ya orphan itakuja hapa. Maana itakuwa inaonyesha kwamba orphan gani anamilikiwa na sponsor gani. Nadhani naeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo itakuwa inaonyesha hivyo. Hiyo ndio table yake itakuwa. Kwa hiyo tuingize hii table ni lazima iwe ina refer. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa ili uingize hii associative table ni lazima hawa wao wameingia. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii system yangu nikiangalia, nje tuone je kati ya nani, kati ya sponsor na orphan je wameingia? Turudi tuone zile table zilizopo, kuna sponsor na orphan wameingia. Kwa kama wameingia maki tunaruhusiwa kuingiza hiyo table. Kwa hiyo tuje sasa, kwa mfano sasa orphan sponsored tunafanyaje? Haya, tunasema orphan sponsored ana key yake ambayo ni foreign key imechukua kutoka kwa orphan, ni orphan ID hii hapa, na sponsor ID nayo imechukuliwa kutoka kule, si ndio? Lakini ambazo si nani kwenye attribute ambazo za kwake kama za kwake ni hizi sponsored date na description ambazo zenyewe hizi hapa hizi sio, hazina sifa ya kuwa primary key, yani hazina sifa ya kuwa nini primary key, tunasema ni key lakini sio kuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo tunasema sasa, kwa mfano hii sasa, hii maana yake ni kwa kuwa imechukua primary key kutoka kwenye nani, itabidi tu introduce kitu kinaitwa foreign key. Foreign key maana foreign key nadhani unaelewa mnaposema foreign key imeazima kutoka somewhere huko. Kwa maana yake tunasemaje? Kwa hiyo uta introduce key zile kama zilivyo, lakini mwisho lazima useme kwamba key ya orphan ID ni foreign key kutoka wapi. Tunasema ni foreign key, tutaita ni orphan ID ambayo iko hapa, ambayo ime reference kwamba inamrecall orphan kwenye table ya orphan kama unavyoona hapa, ambao orphan yote tunamrecall ndani ya orphan, tuna record attribute yake, tuna record attribute ya orphan ID. Kwa lazima uwe na case sensitive kwamba hii ID unayoandika hapa lazima iwe kule ifanane na kule kwenye table ya orphan. Lakini hapa ni hiyo unayoandika hapa. Kwa hapa si lazima ifanane na huko, ila unaweza kuandika jina lako lolote hapa, Lakini hii si lazima kwa sababu hii umeintroduce hapa kwenye hii table. Kwa hiyo ukiweka jina lingine, kwa mfano unasema labda unaweza kabla ukasema child, au kwa sababu orphan sio mtoto, lazima wengine wakubwa. Kwa hiyo unasema vyovyote hapa orphan, unaweza kuongeza hapa ks hapa. Unaweza kuongezea hapa ks ili unielewe vizuri. Kwa maana lazima hapo tuje niweke ks tena. Ingia ks maana yake hiki sio lazima, hiki sababu kiko hapa. Kwa maana hiki cha hapa ndio kimlifaa huyu. Kwa huyu sifa za huyu zitafanana za huyu. Kwa hakikisha sifa ulizoziandika hapa kwamba integer 20 zifanane na za kule kwenye nini, kwenye orphan. Naweza tumeelewa vizuri. Haya. Sasa on delete cascade maana yake ni nini? On delete cascade na on update cascade maana yake ni nini? Kwamba iruhusu ukifuta ikubali, yani kwa sababu inalifaa ukifuta kitu kwenye hii nani ikubali. Mara nyingi kama usipoandika kodi ya on delete cascade au on update cascade itakukatalia kufuta hizo data kwa sababu itakwambia hii inalifaa sehemu fulani. Kwa hiyo ukiweka hii kodi on delete cascade and on update cascade, maana yake itakuwa inafuta kote kwenye table zote na huku. Kwa hiyo kuna namna nyingine tena, kuna namna unaweza ukaweka, nitakuja kuelezea vizuri foreign key vizuri ili mnielewe. Vile vile foreign key then concept imeshaelewa. Kwa hiyo hii imerudia tena vile vile kwenye sponsor ID. Vile vile karudia, nimesema hii sponsor ID nimefananisha imefanana, lakini hii si lazima ifanane, unaweza kuintroduce jina lolote huku, lakini isipokuwa huku kwenye reference huku jina la humu ndani lifanane na kwenye table sponsor. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo on delete cascade, on update cascade sasa. Kwa hiyo hii neno on delete cascade au on update cascade hata usipoliweka hizi zitaingia, isipokuwa itakuja kuleta effect kwenye kudelete data, itakukatalia. Ila hii ukiweka maana itakuruhusu kufuta data. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo tuingize table orphan sponsored. Vile vile tena kwenye orphan adopted. Orphan adopted ukiangalia kwenye series ya hii kodi zangu tuone hizi zote za reference nimeziweka mwishoni, maana ni lazima zile table za juu ziingie kwanza kabla ya hizi. Huko huko mtindo ni ule ule kwamba tume create table orphans ID, sponsor ID, hii nishaelezea. Tuje kwenye hii orphan adopted hivi hivi ndio mtindo ule ule. Tuende kwenye daily activities sasa, tuendelee. Daily activity maana yake ni nini? Ndio kuna zetu tengeneza zile nani zetu, tukiangalia daily activity hapo, daily activity ina attribute 1 2 3 4, maana kuna activity date, guardian ID, orphan ID, description. Kwa activity date ni ya huku huku na description huku, lakini yenyewe imechukua guardian ID na orphan ID. Kwa mtindo ule na hizi mbili zitafanyaje? Zitafanya reference kutoka kule kwenye nani, kwenye table ya guardian na orphan. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa zitakuwa zinafanya reference kutoka kule. Kwa hiyo tuendelee tuzikopi hizi kodi zote ili tuziingize. Tukienda tukizipaste hizi kodi hapa zitakuwa zimeingia. Kwa hiyo ukija tena ukisema show tables, show tables, zitakuwa table zote zinaonyeshwa hapa. Tunaona zimeongeza na hizi nyingine. Kwa jumla kutakuwa na table ngapi? Kuna table kama 7 hivi. Na tumeeleweka vizuri. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Vile vile kuna somo litaendelea mbele, tutafuatilia tutorial yetu ya tatu, tutafundisha vitu vingi. Nimesema unapokuwa unaangalia video zetu hakikisha unaangalia step by step, wala usirushe, usipeleke mbele kwa sababu kuna vitu vitakupita. Kuna vitu vingine navielezea huko ndani yake. Asante sana.